Fitness.
Sandeo hapa naongea, nusu mtu nusu chuma, Hamis Morinyo.
Bana, nimemwona Said Faraji,
Sina maneno mengi.
kichwa kisicho na udongo, naye yupo hapa atusalimie japo kwa dakika moja.
Nimejiandaa kwa kutosha, nile kambi Cuba, nimerudi. Kwa hiyo nipo fiti, yani kesho upinzani kazi anayo.
Faraji, sogea hapa utusalimie.
Kazi anayo. Yaani nachoahidi mimi, kwanza hii sio mechi, ni sparring.
Na tulikosa mpinzani. Kwa hiyo mechi zinakuja zingine tutaplay kama kawaida.
Yaani kwangu mimi ni sparring, sio mechi.
Mimi sinaga za kumtaja mtu, mimi bondia yote anatokea mbele yangu mimi naruka naye.
Umeona? Yaani ukasha sigara sheri, kwa hiyo lazima moto mwakie.
Yaani hapo ubabe tunaendelea kama wanavyojuaga.
Yaani nachoahidi washindi wangu, mashabiki wangu kwamba najua wananidai deni, kwa hiyo lazima niwalipe kesho.
Rudi. Oya, haina kuzungumzia kuhusu ubongo, ufahamu ninao miaka yote na najielewa babu.
Watarajie furaha ya kutosha tu kutoka kwangu mimi Hamis Morinyo. Kwa hiyo ushindi lazima. Mwakyembe asumbui.
Ndiye Tanzania wanasema wana jambo ambalo wanahitaji kuzungumza na ninyi, lakini kubwa zaidi ni kuelekea mapambano ya kesho ya usiku
Kwa mimi kama mimi, siwezi kumzungumzia mpinzani, siwezi kujua, ila mimi kama mimi niko vizuri. Yaani niko vizuri kwa yani hata kipimo hapa malazi yote niko vizuri. Sababu makocha wangu wanazingatia vigezo vyote. Pindi tunafanya mazoezi kwa mnaenda kupimwa kila baada ya wiki tuna check kufanya check up.
wa kisasi.
Kwa hiyo najiamini, yani niko vizuri.
Katibu wa Tanzania wanahitaji wakusikie.
Kocha wangu anazingatia vigezo vyote.
Karibu.
Kwa hiyo niko physically fit, physically fit.
Naomba nimkaribishe mwenyekiti wa
Sababu ngumi sio chumbani, za sio wazani watu wanashuhudia.
Habari za saizi, salamu alaikum wa Ramadhana.
Kwa hiyo naomba tu watu kesho waje na wataona kinachotokea kwenye.
Bwana Yesu asifiwe.
Kikubwa burudani ya kutosha tu yatokea kesho.
Nashukuru na nafurahi sana kuwepo mbele yenu siku ya leo. Kuna vitu vichache ambavyo nilipenda nivizungumze mbele yenu.
Fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na amani.
Kwanza kabisa, napenda tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara ya kwanza serikali ya Tanzania imeweza kutambua rasmi michezo ya ngumi za kulipwa Tanzania.
Nimetoka zangu mikoa, au sio bana? Nimekuja kumalizia mkoa wa Morogoro. Nimefanya training ya kutosha. Mabondia nilikuwa na wapima kila kitu. Hapo najua kabisa hayuko na malaria, hayuko na ukimwi, hayuko na mambo ya aina yoyote.
Hii ni nafasi mojawapo nzuri sana na nafasi mojawapo nzuri ya kumpa heshima bondia, kitu ambacho hakikuwepo siku za nyuma.
Yuko BA kabisa. Yuko tayari kwa sababu ya mapambano. Hivyo nasema hivi, tuna sing like butterfly, front like bee.
Kwa hiyo baada ya serikali kutambua michezo, kuna vitu ambavyo lazima tukubali, tukatae, lazima tuvikubali.
Yaani kwamba tunatembea kama kipepeo na tunauma kama nyuki.
Serikali ina utaratibu wake, utaratibu wake ambao lazima ufuate.
Hiyo kesho. Hamisi Morinyo ni bondia ambaye anafanyaga vizuri kipindi chote.
Serikali itatumia imeweka utaratibu kuanzia sasa hivi bondia yoyote hatakiwi kucheza bila kujisajili katika chama cha mabondia kuanzia tarehe 1.
Hajawahi kucheza akawaboa washabiki zake. Na ndio maana unaona wanakuja kwa nguvu. Yaani kuna bondia alipewa katikati hapa, alicheza naye huyu anaitwa Lauren Jafet. Akiambiwa acheze naye tena huyu hawezi kukubali. Hiyo kitu nasema.
Kama bondia hatakuwa mwanachama katika chama cha wamekaa na
Niko makini kabisa.
Kama hali nilivyosema, mimi siku zote kwenye muonekano wa watu nakuwa kama ni binadamu, lakini nikishakuwa pale juu pale, yani navaa uhusika tofauti, nakuwa kama simba au chui.
njaa kuanzia jana ya usiku labda wajala, lakini leo mpaka sasa mnaona saa 8 saa ngapi mabondia wanakuwa hawajafika kwenye kupima. Hili sio jambo zuri na jambo ambalo halikubaliki, kwa sababu mabondia watakuwa dhaifu na wengine wanaweza ikatokea wakafa pia.
Toka mwanzo nilisema. Alafu huyu Morinyo alienda si mkoani, alienda pwani, ameenda kubadilisha hali ya hewa, amerudi tena ameikuta joto.
Lazima tutengeneze utaratibu, bondia saa 2 ameshafika sehemu ya kupima.
Sasa kitu ambacho nataka kuwadhibitishia kwamba hata wengine wapinzani wengine, nataka kesho Morinyo, mfano nataka kuonyesha kwa Morinyo wanione Mwakyembe sio kumkurupukia.
Kama kupima ni saa 3 ni saa 3, kama saa 4 ni saa 4, lakini zaidi ya saa 4 haya ni mateso, sio kitu sahihi. Mabondia matokeo yake wengine wataumwa au wengine watacheza kesho wakiwa wako dhaifu.
Nataka nimuonyeshe Morinyo kwamba amekaa ameshawana na viongozi wake, ameona Mwakyembe anaanza kuperform naye.
Pia usiku lazima mabondia wafike mapema kwa ajili ya kuhakikisha mechi zao zinaanza katika muda na ratiba maalum iliyopangwa.
Sasa nataka kumwambiaje, hii namba nyingine nataka na ili ajue namba nyingine, nataka niwathibitishie watu kwamba Mwakyembe, yani mkimtaka Mwakyembe mjipange, mpate ushauri wa kutosha.
Haya mambo ya kwanza mechi saa 8, saa 6 usiku zaidi ya saa 10, saa 12, haya mambo hayafai na wala hayakubaliki, wala si afya kwa bondia. Inatakiwa saa 10 kamili kusisitizia.
Nataka nimuonyeshe mfano kesho kwa Morinyo. Mimi kama bondia na kwa mazoezi niliyofanya, kwa mazoezi nilisimamiwa na walimu wangu,
Tuna uongozi ambao uko rasmi. Uongozi umewekwa kwa ajili yetu sisi mabondia, kwa ajili ya kutetea haki za mabondia.
Morinyo aje kwa kukurupuka, kazi anayo.
Msitegemee mtu mwingine nje ya bondia ataweza kumtetea bondia.
Aje kwa hesabu, kazi anayo. Programu yote atakayoipanga ulingoni, hii namba nyingine
Bondia anamtetea bondia mwenzake. Tuna kamati yetu ya mabondia katika chama chetu cha mabondia, labda nitaje kwa haraka haraka.
naweza kufocus hata chochote anachofanya yeye, mimi nahakikisha nakiweka kwenye akili yangu na nakifanyia kazi kwa time ile ile.
Kuna mimi Japhet Kasela ambaye ni mwenyekiti, kuna makamu mwenyekiti Bada Maugo, jumbe Fatuma Azidu, kuna Sarafina ambaye ni mjumbe pia, kuna Cosmas Cheka na Itaba pia.
Mashabiki zangu kwanza, naomba kesho mjae kwa wingi. Mje kwa wingi, njoo muangalie mawe, alafu njoo muangalie Mwakyembe kama unamsikia. Hebu njoo muangalie Mwakyembe anafanya nini. Alafu mimi nakwanga mtumbadi tu kwenye ulingo, nikiwa humu hadharani humu, unaweza kaniona kama kolo fulani, lakini mtumbadi kinoma noma.
Pia naye ni mmoja wa wajumbe katika chama chetu cha mabondia. Kwa hiyo tunategemea ushirikiano wenu. Ziada uongozi ni matatizo.
Hatunaga kazi za kubahatisha.
Kwa hiyo tusiposhirikiana na kupata ushirikiano kutoka kwenu hatuweza kufikiwa.
Tumepita kwenye vikwazo vikubwa sana. Morinyo ni kikwazo kidogo sana. Ni bondia mzuri lakini sio kwa Mwakyembe.
Mwisho wote nawatakia kila la heri. Mungu awasaidie, Mungu atangulie, mfanye vizuri katika mashindano yenu ya kesho na siku moja tuje kuona mafanikio makubwa mbele yenu.
Ya, tumepita vikwazo vikubwa vingi lakini kwake ni kikwazo kidogo sana. Ya. Kwa hiyo tegemee ni kupiga tu kwa ufundi na kila kitu.
Asanteni sana.
Asante sana, asante sana mwenyekiti wa chama cha mabondia Tanzania.
Lakini lazima amalize, hawezi kumaliza. Ataacha mapema.
Naomba nitoe
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.